Wauzaji huwategemea wanunuzi kuwanunulia bidhaa zao. Wauzaji wa vyakula jijini wanawategemea wateja kama vile Neema na wengine kuwanunulia vyakula vyao. Endapo wakati huo hakutanyesha, bei ya vyakula itaenda juu. Hivyo basi wauzaji watawapuja wanunuzi wao kibei.
Kurasa 16.
16.
Alasiri, nyumbani kwa Neema, mjini. Neema na mamake wameketi makochini. Wamo kwenye mazungumzo. Wote wana vipepeo mikononi na mara kwa mara wanajipepeta. Neema: Mama, joto la mwaka huu, mji huu unachosha, utadhani ndio kitovu cha jua. Sara: Si hapa tu, hata sisi kule shamba tunayapata makali yake. Hata mimea haina afya, inajikunjiana tu kwa kunyauka. Neema: Lo, basi mwakani tutakuwa na kipindi kigumu hasa sisi tutegemeao mfugo kupata kila aina ya mahitaji. Sara: Nususi ya mambo ni kwamba zaja siku za mwambo mwanangu, lakini mwanadamu ushabaini usifanye hatihati. Hivyo ni safari ya kesho na ujuavyo ya kesho huumbwa leo. Neema: Kweli mama, wasiouwahi sasa ulimaji watawapa wafanyabiashara fursa nzuri ya kuwauzia bidhaa kwa bei ya juu.
Waume wanawategemea wake zao kuwapikia. Yona anamtegemea Sara ampikie chakula baada ya kutoka alikoenda ambako anakisiwa ni ulevini. Hata hivyo unajua kuwa Sara hawezi akatekeleza wajibu huu kwa kuwa anaugua sana.
Kurasa kwanza. Alasiri, nyumbani. Sara anachukua vidonge vya dawa na kuvimeza kabla ya kuketi kwenye kochi kiti. Ukutani kumepambwa kwa picha chache za familia. Anaingia Yona anayeonekana mchovu na aliyesinyaa. Yona: Sara, bado ungali pale pale? Nyumba hii haivuki walau moshi hata kama chakula ni taabu kwako. Sara: Yona mume wangu, moshi utavukaje? Mwenzio hapa nilipo kichwa kimeudara mto siku nzima. Wewe unajua ni kwa ajili ya maradhi haya, si kwa uzembe wala raha. Yona: Ndipo tufe njaa. Sara anamtazama usoni. Sivyo? Yona: Ndivyo. Njaa haileti shibe, Sara. Sara: Ninajua lakini mwenzio nifanye nini? Miaka yote hiyo nilikuwa ninajali uzima na afya yangu, mbona sikufanya ajizi? Muda wote mimi nikipika, mimi nikaandaa na kukaribisha ule. Iweje leo kazi hii inishinde ikiwamo maradhi?
Pia wanakijiji wanategemea majirani zao kuwasaidia kufanya kazi za nyumbani. Sara anamtegemea Dina kuja kwake kumpikia chakula mumewe Yona. Na tunaona mwanamke huyu anafika na kupika chakula kama alivyoagizwa na Sara.
Ukurasa wa 11.
11.
Nyumbani kwake Sara. Jikoni, Dina anahangaika na jiko huku Sara ameketi akiwa amejikunyata kwenye kibao. Dina anaonja mchuzi, huu tayari dadangu? Sara: Heri uwe tayari akaandaliwe. Maswali yake mengi yananitia presha. Mara mbona?
Wakulima wanawategemea vibarua kuwafanyia kazi za shamba. Yona na Sara wanawategemea vibarua kuwasaidia katika kuvuna mazao kama vile mtama. Hata hivyo hawaaminiwi na Yona kwa kuwa wanaweza kuiba baadhi ya chakula hiki wanachovuna.
Kweli ni nzuri japo si za kupigiwa mfano. Maisha ni haya unayoyaonayo na kujituma kama kitoto kidogo. Ukiamka ng'ombe anakusubiri zizini akitaka apelekewe malishoni. Kuku nao ndio hao kinyesi kila mahali, kinakutaka upanguse panguse na kufagia. Jiko linakungoja uliwashe na kujiandalia chochote utie kinywani. Na baada ya kufungua kinywa, vyombo navyo vinakusubiri uvitie maji. Bado nazo kazi za shamba zinakungoja. Hata ukiwapa watu kibarua, bado inakuhitaji uwe pale uwalinde kutwa nzima kama askari jela. La sivyo utakuta wamekupunguzia kile kidogo walichowaitia kuja kukitengeneza.
Vizuri. Wananchi wanawategemea viongozi kuwaletea maendeleo katika sehemu zao za mashinani. Kwa muda mrefu Sara na wenzake wamekuwa wakiwategemea viongozi hawa kuwaletea maendeleo kama vile kuwajengea barabara vijijini. Lakini bado hili hawajalitekeleza kufikia hivi sasa.
Kurasa wa 17.
17.
Neema: Nyumbani kweli ni mbali na hapa, lakini hatuna budi. Kila zuri ulitakalo ni mpaka ufike hapa mjini. Kwetu maendeleo bado na yanakuja kwa kudonda. Sara kwa huzuni. Wamesema tangu tukiwa watoto kwamba maendeleo yaja hadi tumekuwa watu wazima. Tukajaliwa watoto na hao watoto nao sasa wameenda zao wala hamna kubwa lililofanyika. Kama lipo hilo kubwa ni hizo ahadi kubwa kubwa. Hayaji wakati wa uhai wetu.
Vizuri. Wafanyikazi wa jijini wanawategemea vijakazi kuwalelea wanao. Hii ni kwa sababu wana kazi nyingi kiasi kwamba hawawezi kupata nafasi kujilelea watoto wao. Mara kwa mara Lemi huwa analelewa na Bela, kwani wazazi wake huwa kazini jijini. Neema anaporudi huwa anapata mvulana huyu wake mdogo akiwa tayari ameshalala. Kurasa 20 na tusomewe.
Bela: Nyakati zenu zinapitana. Ukija huyo ashalala, ukiondoka asubuhi bado anatumbua viatu ya usingizi. Neema: Kazi hizi nazo ni kama safari ya anga. Aenee, mwisho wake hakuna mwenye habari naye. Basi limekuwa mfano wa gurudumu kinzani la masafa marefu, lenyewe hilo linasukumwa tu, linavingirishwa bila kupenda. Halina hiari wala mfukara. Kazi yake kumenyana na ardhi, si pa mvua, si pa jua. Haijalishi kama kuna miba au mawe. Kwake mwendo ni wajibu. Yaani hata likachomeka haliwezi kufumua moto. Ndivyo maisha yetu yalivyo. Tunaendeshwa kama tiara, upepo unatupiga tukiwa hewani huku mshika kamba pale chini anaona raha kwa sisi kuivingirishwa.